Karibu tena, maana wewe sio mgeni, si ndio?
Asante. Sio mgeni kweli mwenyeji.
Ushafanya kazi na sisi.
Ndio.
Okay.
Mhm.
Baada ya kufanya kazi na sisi, nafikiri kuna watu ambao wanafanya kazi na sisi na kuondoka vizuri, tukaagana vizuri, uwaga tu, zikitokea fursa ni rahisi kuwakumbuka na kuwaita.
Mhm. Nakumbukwa.
Kwa hiyo uliondoka vizuri nakumbuka.
Yes.
Ehe.
Ndio.
Ukaenda wapi?
Nilisafiri nikaenda Arusha kwa sababu nilipata changamoto.
Mhm.
Kwanza baba alipata matatizo, nikaenda nikamsaidia mama kumuuguza, baba akakaa sawa.
Mhm.
Wakati na plan tena kurudi Dar, dada akaumwa.
Mhm. Mhm.
Sisi ndo ndugu peke yake tu, kwa sababu alikuwa kwenye uzao wake alipata tu watoto wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nikachukua tena jukumu la kumuuguza dada.
Aha. Mm.
Alafu baada ya kumuuguza dada akafariki, sikuwa tena na sababu ya kuishi kwa sababu baba alirecover akakaa sawa.
Mhm. Mhm.
Nikaamua sasa kuja kujitafuta tena.
Okay.
Yes.
Yeah, maisha ndivyo yalivyo.
Ndio.
Yeah, maisha ndivyo yalivyo.
Kabisa.
Ni kawaida kabisa. Cha muhimu ndio hivyo tunawaambiaga wadada, unapokutana na watu jitahidi kutengeneza brandi nzuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa huwezi kujua, unaweza kuwahitaji tena, utarudi njia ile ile.
Yeah. Utarudi njia ile ile.
Kwa hiyo una sababu, yani wadada wa kazi wengi wanafanyaga kama vita, kuagana na mabosi wao vizuri na kuaga kama vita, au hata sehemu ambazo kama hivi senta kama ya kwetu.
Mhm.
Yani mtu anataka aondoke vibaya. Kwa nini? Kuna kesho na kesho kutwa kama unavyosema.
Huwezi kujua unarudije.
Yani hilo ni somo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo unaona ukiwa umeondoka vizuri, umetengeneza brandi vizuri, usahauliki.
Ndio. Sisahauliki. Nakumbukwa kwa mema.
Umeona eh?
Mhm.
Yes.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hongera kwa hilo.
Asante.
Na hiyo inatupa sasa, inakuongezea imani kubwa zaidi. Yaani hata sisi tunakuamini, tofauti na dada anayekuja mwanzo, mnaanza kuwa na mashaka, mnaanza kumwambia leta hiki, leta kile.
Ndio. Mm.
Lakini mtu ukishatengeneza brandi yako vizuri, saa nyingine hata watu hawahitaji tena CV. Yaani mtu anakuunganisha mahali akiwa na 100% kwamba huyu mtu haendi kuniangusha.
Hapana. Yeah, vielelezo vinakuwa vichache sana.
Vichache sana umeona. Kwa hiyo jamani, somo hilo. Haya, kwa hiyo sasa unaenda tena kwenye professional ya malezi.
Inaenda tena kwenye professional ya malezi.
Sasa upambane. Unajua sasa hivi tumefika milioni.
Yes.
Yes, nakumbuka wakati ule ulikuwa unalipwa 400,000.
Mm. Ilikuwa 400,000.
Na wakati ule ilikuwa ndio, nafikiri wewe ndio ulikuwa miongoni mwa wadada wa kwanza kwanza kupata hela hizo.
Yes.
Yes.
Nakumbuka.
Umeona eh? Hebu sasa jitahidi bwana uwe milioni. Sasa hivi unaenda kwenye 500,000 eh?
Naenda kwenye 500,000. Nadhani nitafika kwenye milioni kwa sababu kuna moja ilitokea kwanza nikajiandaa kabisa kisaikolojia mpaka kusuka nywele.
Really? Ehe.
Nikasema he, kazi ya milioni.
Ehe.
Mimi naienda.
Nakwambia. Yani na
Lakini sasa I think siwezi kumjaji bosi alikuwa anahitaji, I mean, alikuwa analipa hiyo hela kwa sababu naona kama alikuwa ana demand kubwa, of which ni maisha yake na namna
Yeah.
anavyotaka yeye mtoto wake alelewe na kazi zake zifanywe.
Sasa ndio unatakiwa uchukue vile vigezo ambavyo umeona demand yake ni kubwa, ujitrain.
Mhm. Mm.
Unapokuwa kwenye hii kazi yako sasa ya milioni ya 500,000, unafanya kwa viwango vya ile milioni.
Yeah.
Kiasi kwamba huyu bosi wa sasa unaweza ukamshawishi akaamini kuna viwango vya milioni.
Mhm.
Na hivyo ndivyo ambavyo mteja wetu mmoja, kuna dada akamshawishi, alikuwa 500,000, akafanya naye kazi kwa viwango vya juu zaidi ya ile aliyokuwa anatarajia.
Ikavuka, ehe.
Huwezi kuamini yule bosi amekubali kusaini naye mkataba wa milioni.
Wow, that's nice.
Akasema sitaki kumkosa huyu dada.
That's nice.
Yeah.
Vizuri sana. Sio, sidhani kama labda na sijui kama ni mimi nakwama kwenye kufika milioni kwa sababu sio yani naamini sio mimi ninayekwama, kwa sababu katika hizi ajira pia nadhani pia kuna unaweza ukajikuta umefika kwenye 500,000 bila mwenyewe kujua umefikaje na kiwango chako ni cha milioni.
Hapana, ni
Sasa siwezi kukataa kwa sababu eti sijafika kule kwenye milioni.
Lakini
Nitafanya tu ya 500,000 alafu najua kabisa kwamba hapa ni wapi nitengeneze nifike kwenye milioni.
Sasa hiyo ndo point. Ujue wapi utengeneze ili ufike, hiyo ndo point.
Mhm.
Lakini ile dhana ya kujiaminisha kwamba mimi bwana ni wa milioni, mimi ni wa 500,000, hizo tabia tunazo sana. Napata wadada wengi wanakwambia mimi kama ni hiyo kazi ya 500,000 niko tayari. Mimi kama ni hiyo kazi ya milioni 1 niko tayari. Kwamba hayuko tayari kufanya kazi hizi za hela za chini 150,000, 300,000.
Mm.
Anajiona yeye ana deserve 500,000 milioni.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba mtu mwenye hiyo attitude unakuta hana capacity
So mpaka ufike la milioni au 500,000 umeanzia chini.
Umeanzia hata kama hujaanzia chini, lakini umeonyesha wapi? Kwa sababu you have to show, yani lazima uuze ujuzi wako.
Yeah. What you have is.
Una nini? Wewe utabaki tu unasema mimi nataka hiyo ya milioni kwa sababu najiona mimi nina uwezo. Kama una uwezo, show people, onyesha watu.
Yeah.
Ndio nakwambia kama huyu dada ambaye ameenda kazini, ameenda kuonyesha viwango ambavyo bosi hajawahi kuviona.
Jiuze.
Yule bosi akasema mimi na saini mkataba na tayari ameshalipia kila kitu kwenye contract hiyo ya milioni.
Oh, okay. Safi.
Kwa unatakiwa uuze ujuzi wako, you promote yourself. Mimi mwenyewe hapa nafanya consultation za hela, lakini kwa sababu bado watu hawajajua uwezo wangu, lazima nionyeshe. Naonyeshaje? Lazima uje sehemu uvolunteer, ufanye bure.
Yeah.
Mimi nafanya sana content nyingi online za bure. Why? Kwa sababu I'm selling my nani, ujuzi wangu, uwezo wangu.
Una ujuzi wako ulicho yes.
Mtu ambaye atauona atakuwa tayari kulipia. Nikimwambia fee yangu 500,000, milioni, milioni 5, milioni 10, kama ameona value atanilipa.
Yeah.
Lakini siwezi kusema tu mimi nastahili na sasa onyesha wapi unaonyesha, kuna platform gani ambayo unaitumia kuuza huo ujuzi.
Naweza na hujaonyesha. Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio tunafanya hivyo. Kwa hiyo umepata platform ni ya 500,000, fine, lakini nakuona wewe unaweza kufika kwenye hizo za milioni. Kwa sababu hawa watu sio kwamba hawana hela.
Zitafika.
I'm telling you, watu wana hela bwana.
Wanazo. Tunazichukuaje?
Mnazichukuaje na hamtaki nikiwaelekeza namna ya kuzichukua hamtaki.
Tunanuna.
Mnanuna, mnasusa, mnakasirika, mnasema wale ni wakali, Joyce Kiria mkali, anawakandamiza wadada.
Tunakasirika.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho wengi naona wanasema. Wewe siku zote hujawahi kukaa upande wa mabosi.
Hapana.
Sasa upande wa mabosi unataka hela zake, mimi nakuelekeza namna ya kuzichukua hizo hela. Nikikwambia fanya majukumu yake vizuri, hakikisha unampa huduma nzuri, unasema mimi nakukandamiza.
Aridhike. Kwa sababu hamna mtu ambaye yuko tayari kulipa pesa ambayo haoni kwa nini anailipa.
Kabisa, exactly.
Hakuna.
Ndo nasema watu wana hela. Kwa nini wanaenda kununua hayo ma Range Rover huko? Si yanapita huko barabarani?
Ashinga. Yes, na Range Rover sio ya milioni.
Kwa nini? Sio, you know? Kwa nini hatuwaonyeshi thamani ya wao kutulipa zaidi? Kuanzia hiyo milioni nasema tu, lakini mimi nina uhakika unaweza kulipa hata zaidi.
Yeah.
Why don't you show them?
Ni kweli.
Tuwaonyeshe hawa mabosi wenye hela kwamba we can provide them thamani ya zaidi ya milioni kwenye nyumba zao, kwa sababu kule ni watu ambao wanawahudumia kila siku. Kwa hiyo aone sababu ya pamoja na kuinvest kwenye Range Rover au nyumba kubwa. Si tunaona jamani, au mpiti kwenye maeneo ukaona majumba ukasema Mungu wangu, hizi ni nyumba, haya makasri ni nani anaishi?
Tunaona. Watu wana nyumba, watu wana makasiri. Na kasiri sio la shilingi 100.
You know? You know?
Yeah.
So wana hela.
Wana hela, wanaweza kulipa.
Lakini why kwenye kazi za ndani bado hatujawashawishi wakatulipa vizuri? Kwa sababu sisi wenyewe hatuko tayari kuonyesha uwezo na ujuzi.
Na pia kazi za ndani wengi wanaona kama ni kazi ya kukudhalilisha, kazi ya kunionyesha adabu, ya kwa nini nitaonekanaje?
Hiyo ndio shida. Yeah. Nitaonekanaje? Yeah. So hiyo yote ndio inapelekea hata wao au mabosi hawaoni haja ya kutulipa, lakini tungekuwa tunaiteki serious, wangeweka hela kabisa.
Mimi yeah.
Wachache ambao wameichukulia serious wanapata hela sana.
Wanapata. Nakumbuka sisi tumetokea Arusha. Arusha ilikwisha kuwa na wazungu wengi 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 sana. Mtu anafanya kazi, kwa mfano mimi nimefanya kazi sana za kuhudumia watu majumbani, watoto, malezi haya, yani nimefanya sana.
Wow.
Unakutana na familia nyingine, anakuelewa vizuri, kazi yake unamfanyia vizuri. Mimi ndo nilijifunza.
Okay.
Unaelewa vizuri, anakuambia okay. Watu wamelipiwa watoto shule, watu wamenunuliwa viwanja na wamejengwa, lakini kwa sababu gani? Alipenda kazi yake, akaona ndo sehemu yangu ya maisha ya kuishi. Sasa kwa nini dharau?
You know?
Sio wote tutakojikuta tuko maofisini, sio wote.
Ndio hivyo. Na hizi kwetu ni ofisi. Kama mimi hii ni ofisi yangu naiheshimu sana.
Yes. Lakini sio wote tutakuwa hapa.
Na nimetoka kwenye hizi kazi za ndani pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi.
Lakini wakati kabla hujafika ulikuwa uko wapi?
Yeah, nilianzia huko huko, lakini nilifanya kwa heshima na
Yeah. Shida ni kwamba watu hatu value, hatuonyeshi kwamba hii kazi ni kazi kama wafanyikazi wengine.
anayeonyesha my dear analipwa. Ndio nakwambia kwenye mradi wetu sasa hivi tumeanza kuwa na wadada wanaoheshimu kazi, na ndio maana wanaweza kulipwa hizo 500,000 milioni.
Yeah.
Tunao. Ingawaje ni wachache, lakini wapo watu ambao wamebadilisha mindset zao.
At least wapo, yes.
Tunaendelea kufanya uhamasishaji na awareness ili waweze kuendelea, yani kuongezeka.
Yeah.
Tutoke sasa kwenye huo ujinga wa kufikiri hizi kazi hazina maana, zina maana kubwa sana.
Kwanza unaweza kumwambia mtu naenda kulipwa 500,000, hii Ni mzungu.
Eti ni mzungu. Huwezi kuamini hatujawahi kuwa na client mzungu kwa taarifa yao.
Ni mzungu. Ni mzungu.
Ni hawa hawa Waswahili wenzetu ndio wanaolipa hizo milioni, wanalipa hizo 500,000.
Oh, nasikia.
Ya, hatuna mzungu kwenye huu mradi. Tena wazungu wanakimbiaga kweli. Tumewahi kupata wazungu wanaoulizia, wao wanarudi kwenye 150,000, 300,000, hapo ndio wanaishia. Na wao wenyewe wanashangaa, mbona hela nyingi? Naambia huduma nzuri. Kwa hiyo sio habari ya mzungu kwamba mzungu ndo anaweza tu kulipa watu vizuri, no.
Hapana.
Hizo ni fikra tu ambazo tumezoea kwamba vitu vizuri wazungu ndo wanafanya.
Wanavyo.
Hata Waswahili wapo wanaojipenda na ambao wako tayari kuwekeza kwa ajili ya familia na afya zao.
Kabisa.
Kwa sababu ukiweka dada mzuri anayefanya majukumu vizuri ni kwa ajili ya familia, na familia ndio kila kitu. Tunahangaika huko kote kwa ajili gani? Family. Yeah, kwa hiyo why usiwekeze kwenye familia yako ukapata huduma nzuri ya watoto na we mwenyewe?
Wala sio kingine.
Yeah.
Kabisa.
Haya, basi mi nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Uende ukatuwakilishe vizuri. Zaidi sana nakupa changamoto. Ukimaliza hapo, yani uwe dada wa milioni. Hata kabla hujamaliza, yani mshawishi bosi wako aone value, aone tija, yani aseme huyu simwachii.
Haina shida.
Niko tayari kumlipa.
Haina shida. Sawa, sawa. Sawa.
Sawa, eh?
Haya.
Haya.